Kwa ajili ya ujumbe mzuri, neno zuri la baraka. Na moja kati ya vitu ambavyo huwa navisema kila siku hapa Huduma ya Kristo, hapa Riseta na kule kwenye mtandao, katika Huduma ya Kristo, yani hakikisha kabisa usiwe masikini. Haleluya. Yani katika Huduma ya Kristo, moja kati ya karama ambayo Mungu ameweka kwetu hapa ni kuwaondoa watu katika umasikini. Haleluya. Lakini sasa wewe mwenyewe pia lazima udhamirie kwamba lazima nitoke katika umasikini. Sasa unatokaje katika hiyo hali? Mama amefundisha vizuri hapa kwamba kuna wakati Mungu anaachilia samaki. Yaani Mungu unapoombea uchumi wako, Mungu anakupa connection. Haleluya. Anakupa connection. Kutembea na hiyo connection ni wewe hapa kichwani. Ni wewe, yaani ni akili yako. Hebu nikusomea hapa kitabu cha Methali 8. Methali 8 mstari wa 9 anasema, yote humwelea yule afahamuye, yote huelekea mbele yao waliopata maarifa. Umesikia huu mstari? Huyu anayeongea hapa ni Solomoni au Suleiman. Methali 8 mstari wa 9 anasema, yote humwelea yule afahamuye. Bi yake anasema yote huelekea mbele ya waliopata maarifa. Kwa hiyo mambo yote yanamwelekea yule afahamuye, yani yule mwenye akili. Ndio mambo yote yanafanyaje? Yanamfuata. Lakini yule mwenye maarifa, kila kitu kinakuja mbele yake kabisa. Hapo mama atakuombea vizuri na ameomba hapa. Baada ya hapa Mungu atakupa connection. Je, unajua kuishi na hiyo connection? Je, unajua kutembea na hiyo connection? Lugha ya hapo kwa mrombo ya haisi, unajua kutembea na gepu? Yaani gepu limesoma hili hapa, unajua kutembea nalo? Gepu la biashara limekuja hili hapa, unajua kutembea nalo? Katika shughuli zako Mungu anakumulia mtu ambaye atakushika mkono, atakusaidia. Unajua kutembea na huyo mtu? Mungu anakunulia mazingira mazuri. Kuna mahali unapata ploti nzuri, safi ya biashara, senta imekaa vizuri. Unajua kuishi kwenye hilo eneo? Sasa kujua kuishi hapo, Mungu hapo hahusiki tena. Hapo unahusika wewe, uwe na huo ufahamu. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana katika uchumi Mungu anakusaidia kwa asilimia ngapi? 10 mpaka 15 basi. Asilimia 90 mpaka 85 ni akili zako.
Hallelujah.
Unaelewa? Na ndio maana ukija kanisani unatoa zaka sehemu ya 10. Maanake Mungu anakusaidia kwa asilimia 10 mpaka 15. Tena ile ya asilimia ngapi? 15 ile ni sadaka ya ukombozi. Kwamba sadaka ya ukombozi unatakiwa utoe asilimia 15 ya pato lako. Kwa hiyo unapotoa sadaka ya sehemu ya 10, Mungu anakupa connection. Anakupa muunganiko. Unaunganishwa na watu ambao hujawahi kuwaona. Na mazingira ambayo hujawahi kufika, unapewa mazingira kuishi nayo hapa kichwani. Haleluya.
Amen.
Wanaokuzidi huko mtaani kiuchumi ni akili. Wanaenda kwa mganga vizuri, wanachinja kuku, wanachinja ng'ombe, wanamwaga damu chini, pa, wanapata connection. Kuishi nayo ni akili. Haleluya. Lakini sisi hatuchinji mbuzi, hatuchinji ng'ombe, hatutoi mama zetu wala baba zetu wala wenzetu kafara.
Amen.
Maana wale lazima watoe baba kafara au mama au mtoto wako au mke au mume au yule ambaye unampenda, umtoe ndio upewe connection. Freemason huko na nini huko au. Lakini sisi watu wa Mungu, damu ya Yesu yatosha.
Hallelujah.
Tunakuombea hapa na afu maombi yako ya aina ngapi? Yako ya aina tatu. Kwenye ile Timotheo wa kwanza inasema kwamba kabla ya maombi yote nataka dua. Dua ni maombi ambayo sasa ndio yanavuta ile connection. Kuna jinsi ya kuomba kwa dua. Alafu kuna sala, alafu kuna maombezi. Yote hayo ukiyafanya lazima connection ije. Sasa ikishakuja, kutunza hiyo connection ni issue nyingine. Ndio maana tunaongea hapa. Hakuna mtu ambaye hajaishika hela nyingi hapa. Kila mtu kwa sehemu yake. Hakuna ambaye hajaishika hela nyingi hapa. Mwingine milioni 20 ndio hela nyingi aliyoshika, mwingine milioni 5, mwingine milioni 100.
Mwingine labda 500,000. Yaani kila mtu kuna kiwango cha juu ambacho kuna siku uliwahi kushika. Je, kimedumu? Zile milioni 100 ambazo ulizishika mwaka labda 2016, mbona leo huna hata 100? Zile milioni 20 ambazo ulishika juzi au miaka iliyopita, mbona leo zimeisha? Maana yake umeletewa connection ya milioni 20, badala ile milioni 20 na yenyewe uijengee connection izidi kuzaa, wewe umeenda kutwanga yote. Wewe umeenda kula yote uka finish. Imekuja connection ya shilingi milioni 20 au milioni 5, badala ile uiunge ili izae tena, wewe umeenda kutwanga yote. Sasa hebu niambie hapo, okay. Hebu nikusomee mstari mmoja wa nikuonyeshe jinsi Yesu ambapo amesema kuhusu habari ya mafanikio. Yaani jamani, hakuna kitu Mungu ameacha kwenye mafanikio. Hakuna. Yaani Mungu amesema kila kitu. Hebu tufungue kitabu cha Luka. Luka 11. Yaani kiukweli mimi ni bora nisikie una shida nyingine lakini sio ya uchumi. Luka 11, nitakusomea mstari ule wa 42. Yesu alikuwa anawafokea watumishi wa Mungu ambao wanaitwa Mafarisayo. Nitakusomea kuanzia mstari wa 41. Sema, lakini toeni sadaka vile vya ndani, na tazama vyote huwa safi kwenu. Lakini ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwatoa zaka za mnanaa na mchicha na kila mboga, na huku mwaacha mambo ya adili na upendo wa Mungu. Iliwapasa kufanya hayo kwanza, bila kuacha hayo ya pili. Haleluya.
Amen.
Yesu anawaambia wale watumishi wa Mungu. Zamani ilikuwa watumishi wa Mungu wale walikuwa tu wanachukua zaka, alafu kuhusu mambo ya adili, uadilifu wanaacha. Sasa watu wanarudi nyuma kimaisha. Watu wapige hatua wako vile vile. Sasa Yesu anawaambia hivi, Mafarisayo, jambo la kwanza mtakiwa muanze na uadilifu. Baada ya hapo watu ndio waanze kutoa zaka, mchukue zaka. Sasa kinachoua mafanikio yako ni maadili, uadilifu wako. Kuna mtu mwingine hana uvumilivu, umeletewa mtu ambaye akusaidie, amekuuzi, umemtukana. Yule mtu akasirika akaondoka. Kumbe ukiwa na uadilifu, ikija connection utaitunza, hata mwingine utaivumilia. Inakukera, inakukwaza. Lakini ukiwa mwadilifu utavumilia ili uendelee kuchuma. Kwa hiyo anasema Yesu, mwanadamu au Mkristo ushike vitu hivi viwili. Cha kwanza uadilifu, cha pili zaka, sehemu ya 10. Mama ameongea hapa vizuri, na Mungu atawainua. Lakini je, katika kuinuka kuna sehemu ya Mungu? Au wewe unakula yote mpaka na Mungu unamnyima? Haleluya. Mungu anapokuinua, umepiga hela yako nzuri tu, 100,000 pa umepiga hapo, au 200,000. Je, Mungu unamkumbuka? Haleluya. Yaani Mungu unamkumbuka? Umepiga zako milioni 1. Mungu unamkumbuka? Ulikuwa hauna kazi, Mungu amekupa kazi, umekuja hapo tukakuombea vizuri, Mungu akakusaidia. Baada ya hapo, huyu Mungu aliyekusaidia unamkumbuka? Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu unapokumbuka kwa zaka yako, maana yake unaanza kutunzwa. Kuna baadhi ya shida zikinuka, Mungu anakuepusha. Unaanza kupewa signal. Kuna ile lugha ya mtaani nasema machale, kwamba unaingia mahali fulani hivi kuna hatari. Kwa sababu wewe ni mtu ni mwadilifu na kuna zaka uko vizuri. Unashangaa hapa hapana. Unaanza kwanza ile machale, lugha ya mtaani, machale. Ile sio machale, ni Roho wa Mungu anakuambia kwamba hii kazi hii lawama hii. Hii lawama, achana nayo hii. Hii sio, njoo huku. Roho anakuongoza. Kwa sababu gani? Katika baraka zile kuna sehemu ya Mungu umemwekea. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Watu wa Mungu wanaofanikiwa sio kwamba wao wana akili sana, wanajua kutembea na uadilifu wa kimungu basi.
Nimesikia wakati nimeenda hapo nje, mama asema hivi kwamba hajawahi kulala njaa, si ndio? Lakini kuna watu wanalala njaa Arusha hii. Lakini hebu tumuulize, eti wewe kwa nini unalala njaa? Atakwambia kuna vitu viwili ameshika, uadilifu pamoja na nini? Zaka. Basi. Haleluya. Kwa nini nakwambia haya? Kama unataka mafanikio, jamani, kila mafanikio na principle. Hata ukienda kwa mganga wa kienyeji atakwambia, sikiliza, kama unataka baraka ya aina hii, toa hiki. Tuletee ng'ombe, tumwage damu chini. Utaambiwa tuletee mzazi wako au mtoto wako. Yaani lazima. Kwa sababu uchumi unaanza na connection. Jamani, mtu asikudanganye. Uchumi unaanzia kwenye connection. Kwa Kiswahili nini? Muunganiko eh? Yaani unaunganishwa. Si ndio walimu? Walimu pale nyuma. Si ndio eh? Connection si kuunganishwa? Yaani hakuna mtu duniani ambaye anafanikiwa bila kuungana na mtu. Hakuna. Narudia tena mara ya mwisho. Hakuna mtu ambaye anaweza kujisaidia mwenyewe, hayupo. Hayupo dunia hii, hayupo. Mungu atainua mtu, huyo mtu akija ndio anakushika mkono, aseme twende. Ni hivi twende. Je, hiyo connection wewe umeshikiliaje? Kule YouTube nimeweka masomo kule ya uchumi na mfululizo wa masomo ya uchumi. Wale ambao mna smartphone, tafuta kule Huduma ya Kristo, nimeanza kufundisha masomo ya uchumi kule. Jinsi gani unaweza kutengeneza uchumi kwa kupitia Biblia. Haleluya. Wewe Mkristo unatakiwa utengeneze uchumi kwa kutumia Biblia. Sio ile ya kule shuleni ile. Utagombana na watu bure mtaani huku au nyumbani au kwenye familia. Tengeneza uchumi kupitia Biblia. Tengeneza uchumi kupitia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mama pia ameongea kwamba Mungu anabariki kazi ya mikono yako. Yaani anabariki ulicho nacho, si ndio? Unataka kubarikiwe. Mkononi mwako una nini? Yaani wewe hapo una nini? Lugha rahisi, una uwezo gani? Yaani Mungu anataka kuinua. Anasema hivi, nitabariki kazi ya mikono yako. Mikono lazima ifanyaje? Ifanye kazi. Sasa wewe utakuwa utuambie hivi, Bwana, na kazi yangu hii, na hii biashara yangu hii, nataka nipige hatua. Tunaiombea hiyo kazi. Haleluya. Nataka tu kwa muda wa dakika mbili tuombe tena kuhusu habari ya kazi. Yaani hapo ulipo kazi yako tunajua. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana umepoa. Kazi yako tunajua. Hiyo kazi yako hiyo, hiyo kazi yako hiyo ndio tuiombee. Ianze kuzalisha. Ukisikia baraka, baraka ni heri. Heri. Yaani Mungu anakuingiza katika heri. Nafikiri mnafahamu ule msemo kwamba heri hii kuliko hii. Mnafahamu msemo eh? Sisi ambapo tulikuwa wadogo tulikuwa tunaongea, heri hiki, yaani bora hili kuliko hili. Yaani mtu anapima hiki na hiki. Kwa mfano hapa na simu mbili hizi mbili. Unaambiwa chagua hii simu mbili. Hii simu moja hii ni kubwa, nzuri, lakini ina shida nyingi. Shida nyingi sana. Lakini hii ndogo haina shida yoyote. Heri ipi? Heri ndogo eh? Sasa hii ndio baraka. Kwamba heri kipi? Kuna vitu ambavyo kwa kwako unavidharau, lakini kumbe hivyo ndio heri. Hivyo ndio baraka zako ziko hapo. Tafsiri ya baraka ni heri. Sasa mimi nataka nikuombee heri. Simama tuombe dakika moja, uombe kazi yako. Kama unafanya biashara, ombea hiyo biashara. Mimi sitaki umasikini kwenye kanisa hili la Huduma ya Kristo. Haleluya. Kama unafanya biashara au umeajiriwa, usikae kwenye level moja ya mshahara huo huo mwaka wa 10 huu uko tu pale pale na vilaki mbili vyako, vimilioni vyako, wewe umekaa tu umeridhika eti mshahara wangu kwa mwezi milioni mwaka wa 5. Hapana, lazima upande. Haleluya. Kwa hiyo hebu omba ukimaanisha, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana Yesu, nasogea mbele za uso wako kwa ajili ya kila mmoja aliye mahali hapa. Mkononi mwake ipo kazi, mwingine ni biashara, mwingine ni ajira, mwingine ni kampuni. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, naomba Bwana Yesu kaachilie baraka, ile heri yako ambayo Bwana Yesu umekusudia kwa watu wako ikaingie sasa kwao, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina Mbele za uso wako kwa ajili ya ile sehemu ambayo kila mmoja anakwenda kuiandaa kwa ajili ya utukufu wako, kwa damu ya Yesu Kristo.